Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi katika amali hii ili tupate radhi zake. Mada yetu ni Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama imamu alivyoishiria kwamba Qur'ani ni kitabu kikubwa kwa sababu ni maneno ya Allah. Alipoishiria pale na alipotusomea kwamba lau kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Hiyo tu kuonyesha kwamba hata kama bahari zote katika dunia zingetumika kuyaandika maneno ya Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu, zisingeweza, zingeisha, bahari zote zingekwisha na maneno ya Allah Subhana yasingekwisha. Lakini Qur'ani ni kalamu Allah na ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna maneno ambayo umewahi kuyasikia kuwa bora katika hii dunia, basi hakuna maneno yatakayozidi Qur'ani. Kwa kuonyesha ukubwa wa mada ni hilo kwamba Qur'ani ni kitabu kikubwa, lakini Qur'ani ndio masdaru sharia. Sheria yetu ya Kiislamu yatokea ndani ya Qur'ani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa Qur'ani. Kwa hiyo unaweza ukasema Qur'ani ni alatul kubra lirisalati al-uzma, kwamba ndiyo ala iliyokuwa kubwa kwa ajili ya ujumbe uliokuwa mkubwa, na sahibu risalati al-uzma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana wa huo ujumbe mkubwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo utaona kwamba Qur'ani na mtume ni viwili ambavyo haviachani. Qur'ani ni masdaru sharia na mtume naye ni masdaru sharia, na ndio masdari za kisheria ambazo ni kubwa zaidi. Sheria yetu ya Kiislamu yatokea kwenye Qur'an na yatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yatokea kwenye ijma na qiyas na kadhalika. Lakini ijma haiwezi kawa na maana kama itaikhalifu Qur'ani na itamkhalifu Mtume Muhammad. Kwa kuonyesha kwamba unaposema mada inaitwa Qur'ani na Mtume Muhammad, unauzungumzia msingi mkubwa wa dini, na viwili hivi haviachani kwa sababu Mtume kapewa Qur'ani. Lengo la kupewa Qur'ani ni kuwahukumu watu na kuwaelekeza watu yale ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha kwa kutumia kile Mungu ambacho amemuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo kaonyeshwa na Allah, mtu yoyote katika dunia hana hayo mambo. Kayaona Mtume mambo ambayo hajawahi kuona yoyote. Miongoni mwa yale alionyeshwa na Allah Subhana yanamsaidia kwenye Qur'ani hii kuwahukumilia watu kwa usawa na kwa sawasawa na kuwasimamia watu na kuongoza watu. Hebu twendeni pamoja katika sura ya 4 aya 105 tuangalie maudhui haya kidogo kwa pamoja. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina nnasi bima araka Allah. Tazama hiyo aya. Hakika tumekuteremshia Hiki kitabu cha Qur'ani hiki, alkitab lamul ahdi alhudhuri, kisudiwa kwamba kitabu hiki cha Qur'an au dhihini ni lamul ahdi kwa ujumla wake, kwamba hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki lakini bila haki, kwa haki. Na nini haki? Ni ma tabaka alwaqia, ni kile ambacho kinachoendana na uhalisia, kwamba wewe Muhammad kupewa hii Qur'ani kuwa ndio kitabu chako unastahili. Lakini kwa nini apewe Qur'ani? Litahkuma baina nasi, ili wahukumu watu, wahukumilie watu kwa kutumia Qur'an. Kuhukumu hapa ni kuyaongoza maisha ya watu, kuyasimamia maisha ya watu, na ili maisha, na kutoa miongozo kwenye maisha ya watu, lakini itumike Qur'an. Kwa kuonyesha tu kwamba hapo Qur'ani haiachani na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini utawaonyesha vipi? Utawahukumilia vipi? Utawasimamia vipi? Utaongoza vipi? Bima araka Allah, kwa kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuonyesha. Ni kuona hapa Qur'ani atufahamisha kwamba yeye mtume akisoma Qur'ani si kama wewe, kuna anayoyaona ambayo wewe huyaoni. Ni moja ya sifa kubwa Qur'ani kumsifu Mtume Muhammad, litahkuma nasa, ili wahukumilie watu, litahkuma baina nnas, ili hukumu baina ya watu, bima araka Allah. Tangu hapo mtume anaona na aliyaona ambayo binadamu yoyote hajawahi kuona. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kawahi kuiona dunia yote, na si dunia yote, ni ardhi yote, mashariki yake na magharibi yake kaona Mtume. Rejea sahihi ya Ibn Hibban au sahihi Muslim, utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha zawali al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha, hakika Mwenyezi Mungu alinikunjia hii ardhi akanikusanyia ardhi yote ikawa kitu kidogo mno, basi nikawa naona mashariki yake na magharibi ya hiyo ardhi. Ukiambiwa ardhi haina maana ya dunia, ni hii dunia na ardhi ya chini, mpaka upite ardhi saba zote, mpaka ufike huko sijini huko, bado kunazungumzwa neno nini? Ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amewahi kuiona ardhi yote na vilivyomo ndani yake. Ndivyo tunavyoambiwa na hadithi sahihi Muslim na sahihi Ibn Hibban. Inna Allaha zawali al-ardha ara mashariqaha magharibaha, hakika Mwenyezi Mungu amenikunjulia mimi, amenikunjulia ardhi au kanikusanyia ardhi yote, basi mimi nikawa naiona mashariki yake na magharibi yake. Lakini kuna hadithi nyingine Mtume anasema zuya liyal ardhu kulluha, mimi nimekunjiwa ardhi yote, ara masharikaha wa magharibaha, naona mashariki yake na magharibi yake. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha, lakini usithubutu kusema kwamba hii ndio globalization, ndio ulimwengu sasa wa kisasa wa internet, kwamba mtume ulimtangulia. Hapana, mtume alitangulia zaidi ya hapo. Maana globalization ukiweka kuona ulimwengu mzima, mambo yanayofanyika ulimwenguni, ukitaka sasa hivi unatazama tu, ndivyo sivyo? Ni globalization hiyo. Lakini usije katika ukaleta taawili ukaiweka hadithi hiyo kwamba inazungumzia globalization yetu ya sasa. Yeye mtume ameona mapana kuliko globalization. Si vibaya ukasema Ni ishara ya hii globalization tuliokuwa nayo, ni hiyo hadithi iliyokuwemo kwenye Sahihi Muslim, ni ishara, lakini sivyo. Mtume aliona zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kuona hivyo, akapewa kazi Mtume ya kuibainisha hii Qur'ani kwa watu. Inna anzalna ilaika alkitaba, kasi tumekuteremshia Qur'an bila haki litahkuma baina nnas bima araka Allah, kwa kutumia kile alichokuonyesha Allah. Lakini la pili, mbali na hayo, kuna kitu kinachoitwa adhikru. Ile Qur'ani yenyewe ina kitu kinaitwa adhikru ndani ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe ni dhikru, lakini ina kitu kinachoitwa adhikru. Kwa upande wa Mtume Muhammad, hii ni pawa maalum aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuwabainishia watu Qur'ani. Ukitaka tafsiri hizi kama mpenzi wa kusoma soma, tazama kile kitabu, si kikubwa sana, lakini kinaitwa Al-Fuyudatu Ar-Rabani min Anfasi Sadati Al-Alawi fil Ayati Al-Qur'aniyya wal Ahadithi An-Nabawiyya. Utaona hii tafsiri za namna hiyo. Qur'ani inasema kwamba mtume ana dhikri, ile dhikri inamwezesha kubainisha Qur'ani kwa watu. 16:44 Qur'ani, rejeni. Inna nahnu nazzalna alayka dhikra, lakini litubayyina linnasi ma nuzila alayhim wa la'allahum yatafakkarun. Eka sisi tumekuteremshia hiyo adhikr ili wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwa ajili yao au juu yao, ambao ni hii Qur'an. Kwa hiyo mbali na kwamba adhikri ni Qur'ani, lakini kitu kilichokuwemo ndani ya Qur'ani ambao Mwenyezi Mungu akikuruzuku unaweza kuibainisha Qur'ani vizuri. Mtume Muhammad, hiyo adhikiru aliyopewa ilikuwa na pawa kubwa mno. Kwa maana hiyo Qur'ani yote ukiangalia ni kwamba imemweleza Mtume Muhammad. Hakuna mahala Qur'ani inaweza ikaachana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani aya zake ni nyingi, tukisema tueleze kila mahala katika Qur'ani, Qur'ani na Mtume katika kila eneo, kila eneo, tutashindwa. Ni pana mno, na hakuna mahala ilipomwacha Mtume. Kwa maana hiyo, mniridhie nizungumze mambo mawili au matatu yanayohusiana na Mtume Muhammad katika Qur'ani. Nizungumzie elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasemaje? Je, Mtume katika hapa utanufaika na haya. Je, Mtume alikuwa msomi? Na kama ni msomi, alifundishwa Mtume kama watu wanavyofundishwa hivyo wakafundishwa ya? Lakini la tatu, usomi somi wake ulikuwa kuwaje? La nne, yeye alikuwa anasoma somaje? Alikuwa wakati kama alikuwa anafundishwa, wakati akifundishwa alikuwa na respondi vipi? Anakuwa kuwaje? La nne. La tano, kama ni msomi, mbona alikuwa hajui kusoma wala kuandika? Haya utanufaika nayo katika kipengele hiki cha elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an. Qur'ani inavyotueleza ni kwamba Mtume alipata elimu kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni kufundishwa mabwana. Njia ya pili wanaita observation. Observation ni kuona au kusafiri maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona kitu fulani. Njia ya tatu ni wahai. Hizi ni njia tatu ambazo Mtume kasoma kwa njia hizo. Ni msomi Mtume. Ukisoma surati Najm aya 5, na katika aya hiyo ukirejea idadi kubwa ya tafsiri za Qur'ani ikiwemo Jami'ul Bayani ya Sheikhul Mufassirina Ibn Jarir At-Tabari, Abu Ja'far At-Tabari, na nyingi tu. Aya ile ya 5 ya surati An-Najm wameifasiri kwamba Mtume alikuwa akisomeshwa na Jibril alayhi salam, allamahu shadidul quwa. Huyu shadidul quwa ni Jibril, amemfundisha yeye Mtume Muhammad mwenye nguvu nyingi. Aliyekusudiwa mwenye nguvu nyingi hapo ni Jibril alayhi salam. Kwa hiyo Mtume alisoma, alifundishwa, lakini response yake wakati anasoma, Abdullah ibn Abbas anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haraka. Najua kitu kama ni kitukufu na ni kizuri na ni kikubwa na unakipenda, unakuwa na pupa kutaka ukipate kwa haraka. Ndivyo Mtume mara ya kwanza ilivyokuwa wakati anasomeshwa, akawa na pupa ya kutaka kujua, lakini pupa ya kutaka kuhifadhi kile alichokijua. Soma namna Mtume alivyokuwa na respondi wakati akisoma, akifundishwa. Isome Suratul Qiyama aya 16 mpaka 19. Hapo kuna namna ambavyo Mtume ilikuwa na respond, kurespondi namna alivyokuwa anapokea ule usomeshwaji na ile haraka yake. Anaambiwaje? La tuharrik lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana, kwamba usitikise ulimi wako kwa ajili ya kufanyia haraka hiyo ilmu unaopewa. Hakika ni jukumu letu, ndio inna alaina ala isti'la, kwa maana kwamba ni wajibu uliokuwa wetu, kwamba ni jukumu letu sisi, kwamba hakika ni juu yetu kuikusanya hiyo ilmu, kukusanya wewe Muhammad na kukupa, wa Qur'ana, na kuisoma wewe Muhammad, ukusanyiwe na upewe. Faidha qara'nahu, pindi tunapokusomesha, fattabi' Qur'ana, fuatisha kule kusomeshwa kwake. Thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu kuibainisha hicho unachokisoma. Hapa katika mambo ya kitaaluma, ni mwanafunzi siku zote atakiwa kuwa na kitu kinachoitwa attention. Ndio Mtume alikuwa anaambiwa awe na attention wakati anaposoma, ambale ni a practice of preparing to listen, observing verbal and non-verbal messages are being sent. Lakini mwisho, providing appropriate feedback, ndio lengo lake, kwamba attention ni ile kwamba usikilize kwa makini, lakini pia ufuatilie ule ujumbe unaopewa wa kimatendo, usiokuwa kimatendo, ufuatilie kwa makini, na mbali na kufuatilia kwa makini, ili ule ujumbe unaopewa uwafikishie wengine, ndio attention. Sasa hii aya ilikuwa inamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awe tentative pupil. Tentative pupil, kwamba mwanafunzi ambaye anakuwa na umakini wakati wa kupokea, na kufikisha. Hii tunasomeshwa sisi wote tulabul ilmi kwamba tuzingatie hii, la tuharrik lisanaka litajala bih, kwamba usiwe na pupa wakati unasoma. Wakati mwalimu anasomesha uwe makini, usimkatekate maneno kabla hajafika mwisho. Sikiliza kwa makini na ufuatilie kile anachokitoa kwa umakini. Utakuwa mfikishaji mzuri wa kile kinachotolewa. Ndiyo nidhamu ya Uislamu katika kusoma, yapatikana katika namna Mtume alivyosomeshwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ibara hiyo alikuwa msomi. Ni kama vile ya hii namwambia mwanafunzi, fala taltafiti saira, fala taltafiti fi sairi ghairan fakulluma siwa Allahi ghairun fattakhidhi dhikrahu hisna, kwamba wewe usigeukie katika mwendo wako wa jambo lolote, usigeukie kisichohusiana na kile na mwendo ule, kwani kila ambacho hakihusiani na Mungu ndio hicho ambacho, kila kisichokuwa Mungu ndio hicho kingine ambacho hakihusiani na mwendo. Fattakhidhi dhikrahu hisna, jalia utaji wa Mungu ni ngome. Wanafunzi tunasomeshwa haya kwamba unapokuwa wewe unajisomea au unasoma au unasomeshwa, hakikisha akili yako inabakia pale pale, usivurugwe na kitu kingine. Ndio hiyo la tuharrik lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Lakini upekee Mtume alikuwa msomi, naam, yeye ni mtu mtukufu sana. Upekee wa usomi wake ukifananisha na wasomi wengine, Qur'ani inasemaje? Kwanza nikuambie, katika hii dunia hakuna msomi ambaye kasoma kitu alafu asisahau. Yaani huwezi kusoma mambo yote uliyosoma alafu usisahau hata kitu kimoja, hata herufi moja. Msomi wa namna hiyo duniani hayupo, ndivyo sivyo? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa msomi ambaye hasahau chochote. Kila alichosomeshwa sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikikumbuka. Tunaposoma Qur'ani na Mtume Muhammad kama mada yetu inavyosema, tubainishe hilo katika Qur'ani. Qur'ani naam, imeonyesha hivyo kwamba Mtume alikuwa ni msomi ambaye hasahau. Sanukuriuka fala tansa, sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha wewe Muhammad na wala hutosahau. Ni Mungu anamwambia. Kwa hiyo kwa kutokuwa yeye hasahau Mtume sallallahu alaihi wasallam, likajengeka hili. Mmoja ndiye msomi mtukufu na msomi bora kuliko wasomi wote. Lakini la pili, ajabu yake ni tutakapokwenda kwenye njia ya pili ya mtume kusoma, ni observation. Na observation ni njia ambayo inakubalika na ndiyo ambazo ni hatua za usomaji, zile methods of learning, njia za kusoma, mojawapo kuna observation. Ndio maana unakuta wanafunzi wanafanya tours, kutembelea mahala fulani, kutembelea viwanda, kufanyaje, zote ni observations. Sasa mtume katika njia hii alisoma kwa kuonyeshwa na Allah Subhanahu. La kwanza ndio upekee wa elimu ya Mtume Muhammad, moja kwa moja kuonyeshwa, kama vile tulivyonukuu ile hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi Muslim, inna Allaha zawaliya al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha Hakika Mwenyezi Mungu alinikunjia ardhi yote, basi nikawa naona mashariki yake na magharibi yake. Hii ni kuonyeshwa na Allah. Lakini njia ya pili ya observation kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, na hii pia njia ya kuonyeshwa. Tumalize njia ya kuonyeshwa kwanza katika observation hii, upande wa safari hakuna asiyejua, na ni habari sahihi, bahati nzuri kwa ulama wote, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri yeye sallallahu alaihi wasallam safari ya kwenda mbinguni, ndivyo sivyo? Ile safari ni safari ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 621. Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 621. Ni mwaka mmoja kabla Mtume hajahama kutoka Maka kwenda Madina. Tarehe ile ni tarehe ya kitaaluma, ni tarehe ya kielimu ile, ni safari ya kielimu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema pale, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Lakini lengo lake unaona nini? Linuriyahu min ayatina. Hapo ndio elimu inapopatikana, observation. Kutakata na mawe maanake ni utukufu usiofanana na chochote. Ndio yule ambaye alipeleka mja wake usiku, sehemu katika usiku, kutoka Maka kwa ufupi kwenda Palestina, ndio Masjid al-Aqsa, Palestina. Masjid al-Aqsa sio ya Wayahudi bwana, ile ni wa Filastini, kwa katika ardhi ya Filastini. Kwa alitolewa Maka kwenda Palestina, ni Filastini. Lakini lengo ni huku mwisho, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika aya zetu. Unajua aya ni yale mambo makubwa ambayo ndani yake unamuona Allah kwa wepesi, ndani yake unamjua Allah subhanahu. Ndio kitu kinachoitwa aya. Lakini safari yake tu pale alipoanzia Maka tayari ilikuwa ni ya kielimu. Alipata kujua kitu katika alamul malakuti. Yule mnyama aliyempanda sio mnyama wa ulimwengu wetu, Ni ulimwengu ambao si wetu, ni ulimwengu wa malakuti. Elimu ilianzia pale pale. Lakini safari kwa muda mfupi, muda mfupi sana, pia ni elimu kapata. Kumbe kuna safari kwa muda mfupi kiasi hiki, Kutoka Baitul Maqdis, safari za kidunia hizi. Pia sitaki ni useme kwamba hii si sawa sawa na ndege. Sio kafananisha hivyo. Mambo yote ya Mtume Muhammad yamepita teknolojia unayoiona sasa. Kwa hiyo hayafananishwi isipokuwa yanaishiriwa. Nukwenda pamoja. Hafananishwi isipokuwa yanaishiriwa. Unaishiria tu kwamba hii ndio ilikuwa ni ishara, ile safari ya Mtume ni ishara ugunduzi wa madege manini manini, kutoka hapa mpaka Maka, hapa Tanzania mpaka Maka kwa muda mfupi wa masaa 4 tu, mpaka Saudia masaa 4 tu. Basi ni ishara ilipatikana kwenye safari ya Isra. Tusikae sana hapo kwa sababu hatuzungumzii al-Isra na Mi'raj, tunataka kuonyesha tu ile safari ilikuwa ya kitaaluma. Nini alichokiona Mtume katika aya? Aliona Jahannam. Sio jambo dogo. Aliona Jahannam, Kauona moto.
ambao watu wataingia motoni na majini, ye kaona kwa macho yake. Elimu kubwa sana hiyo. Lakini kaona pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaona Sidratu Muntaha, eneo hilo, kaona mengi katika Ayatul Kubra, aya za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa kubwa. Hii ni elimu, ndio hiyo naona sasa watu wanafanya tours za kielimu, kwamba wanasafiri kwenda kuona hiki, kuona hiki, kuona hiki. Isra na Mi'raj inatueleza kwamba Mtume Muhammad alikuwa na elimu za namna mbalimbali. Kwa hiyo upekee wake pia unapatikana hapo, elimu ya Mtume Muhammad. Lakini njia nyingine ya kupata ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia inayofahamika ya wahai. Wahai, alipata ilmu kwa njia ya wahai. Wahai ni ufunuo. Anatumwa Jibrili, anapelekea tu ujumbe kwamba Mola wako asema kadha kadha kadha. Ni ilmu. Anajikuta tu kwamba mtume ana ilmu za kila namna. Na kwa kweli wallahi alazim hakutotokea na hakujapatikana kuwepo mtu mwenye elimu kuliko Mtume Muhammad. Sasa labda tutazame nukta hii. Mbona tuamini na tunajua kwamba Mtume Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, pamoja na ikhtilafu za ulama katika ibara hiyo, kwamba kuna wanaosema hakujua kusoma na kuandika kabla ya kusomeshwa, lakini baada ya kusomeshwa alikuwa anajua kusoma na kuandika. Lakini kauli ya jamhuri la ulama hakujua kusoma wala kuandika. Kwa nini? Ukijua lengo la kujua kusoma na kuandika, utajua kwa nini mtume hakujua kusoma wala kuandika. Kwanza, lengo la kuandika ni ili usisahau kile ulichokijua, si ndivyo? Ndio maana kuandika. Na lengo la kusoma, kujua kusoma, ni kujua kilichoandikwa. Sasa tumeshaambiwa Mtume, sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha wewe hutosahau. Yeye kujua kuandika kwa kazi gani, naye hatosahau. Na ikiwa lengo la maandishi ni ili tusisahau, kwa sababu watu yale walioyajua wana kawaida ya kusahau sahau, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona hiyo hayakuwa mahitajio makubwa ya mtume kujua kusoma na kuandika. Pili, mtume alikuwa anajua kinachoandikwa kabla hakijaandikwa, kwa sababu alikuwa yeye na wahai na alikuwa na tabia ya kuonyeshwa taaluma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kitakachoandikwa kabla ya kuandikwa. Kwa hiyo yeye hakuwa na haja kubwa kujua kuandika. Kuna pamoja. Isipokuwa yeye Mtume Muhammad ndio ambaye kwahitajiwa yeye kuandikwa, sio yeye kuandika, yeye kuandikwa. Maandishi yanamhitaji yeye zaidi kuliko yeye anavyohitaji maandishi. Pamoja na hayo, Qur'ani, twendeni kwenye Qur'ani Ankabut 48. Maana darasa yetu ni Mtume na Qur'ani. Twendeni kwenye Ankabut 48. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kwa nini mtume hakujua kusoma wala kuandika. Ma kunta tatlu min qablihi, ma kunta tatlu, ulikuwa hukusoma kabla yake chochote kilichoandikwa. Wala takhutuhu biyaminika, wala hukiandika hicho kwa mkono wako. Idhan lartaba almubtilun, na ingelikuwa ni hivyo wangetia mashaka wenye kuyabatilisha mambo. Tangu hapo kuna watu ambao wamemtilia mashaka mtume Kujua habari za kina Nabii Musa, kina Nabii Isa, na habari za Ibrahim, habari za Nabii Adam alayhi salam. Wasema huyu alikuwa akiyasoma yale aliyoandikwa. Pamoja na hayo, kuna habari kama hizo. Ukisoma kitabu Call of Minority, Call of Minority, kuna maelezo elezo ambayo yako namna hiyo kwamba huyu alisoma mambo ya kina Musa, kina Isa, kina nani, ndio akayaandika. Kwa hiyo Qur'ani imeweka wazi kwamba hawa wajinga wengi, wajinga wa namna hiyo watakuwa ni wengi zaidi kuliko hao. Kwa hiyo maana ya wewe kuwa mtume itabatilishwa. Kwa hiyo kutojua kusoma na kuandika Mtume Muhammad ni maamuzi ya makusudi kuonyesha ule muujiza wa utume wake na ukubwa wa utume wake. Maanake angejua kusoma na kuandika, sasa anajua kusoma kuandika, huyu alipatapata hizi Taurati na Injili, ndio maana kayajua haya alikuwepo kwenye Taurati na nini na Injili. Kwa hiyo kutojua kusoma na kuandika ndio sifa kubwa zaidi ya utume kwa Mtume Muhammad kuliko kujua kusoma na nini na kuandika. Tangu hapo hahitaji kusoma wala kuandika, kwa sababu sanuqri'uka fala tansa, takusomesha wewe na wala hutosahau. Wako baadhi ya na kujua kusoma na kuandika, bila shaka maana yake ni kwenda shule, sio? Kwa ambaye hakujua kusoma na kuandika hakwenda shule, na ambaye hakwenda shule hawi mtu wa amani. Mrejee mwanasayansi anaitwa Michael Faraday ambaye amegundua electromagnetism, ile electromagnetic induction ile watu wa chemistry, au ile electrochemistry kule kwenye diamagnetism. Huyo amenufaisha sana dunia kwenye nyanja ya sayansi. Huyu hakwenda shule kabisa, wazazi wake walikuwa ni maskini sana, lakini ili uwe na shule lazima umsome huyo. Ukitaka wewe uwe profesa wa electromagnetic induction au electrochemistry au ile electricity, lazima umsome huyu ambaye yeye mwenyewe hakuwa na elimu, hakwenda shule. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenda shule sio hoja ya kuwa na elimu. Tukwenda pamoja? Na kutojua kusoma na kuandika hakumzuii mtu kuwa na elimu, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Haya yamethibitishwa ya kwamba unaweza usiwe unajua kusoma na kuandika, lakini ukawa na elimu kubwa sana. Kule Canada kuna chuo kimoja kinaitwa University of Winnipeg. Kiko kwenye province ya Manitoba, jimbo la Manitoba, province ya Manitoba. Unajua capital ya Manitoba ni Winnipeg, eh? Pale kuna chuo kikuu. Mmoja katika maprofesa wa chuo kile ni TVN Petzold. Mwaka 1991 alisema maneno haya kuhusu mtume kutojua kusoma na kuandika. Asema, for me Muhammad was very an ordinary man, could not read, didn't know how to write. He was an illiterate. And we are talking about 1400 years ago. You have someone illiterate hapa making profound pronouncements and statements and that amazingly accurate about scientific nature. Mwisho kumnukuu. Asema kwa mimi Muhammad hapo mwanzo kabla hajamsoma alikuwa mtu wa kawaida sana, Hakujua kusoma na hakujua kuandika. Kwa kweli hakujua hili. Tunazungumzia miaka, alikosea akasema miaka 1200 iliyopita, akarekebisha akasema miaka 1400 iliyopita kulikuwemo na mtu ambaye hakujua kusoma na kuandika, lakini kafanya kitu kinachoitwa pronouncements. Pronouncements ni kwamba ni yale maazimio ya kiutawala na matangazo ya kiutawala, authoritative announcements, lakini na maelezo ambayo sema kwa kushangaza kabisa haya maelezo ni sahihi kuhusiana na taaluma ya sayansi, ni sahihi kabisa kuhusiana na taaluma ya sayansi. Sasa huyu ni profesa wa health science na reproductive science katika chuo hicho, anamkiri Mtume Muhammad hakujua kusoma na kuandika, lakini ametoa maelezo makubwa na ya kitaaluma ya kutosha mno kuhusiana na nini? Na Qur'an, kuhusiana na sayansi. Mwisho akazungumzia kwamba anavyoona yeye njia iliyomfanya apate elimu ni wahai. Wahai. Akasema hivi, there are many accuracies and like Dr. Mo, I find no difficulty in my mind that this is a divine inspiration or revelation which led him to these statements. Mwisho wa kumnukuu. Akisema kwamba ndani ya elimu yake Mtume Muhammad kuna ukweli ambao ni mwingi mno. Asema na mimi pia kama alivyofanya Dr. Mo, huyu ni David Keith Moore, alikubali kwamba Qur'ani ni kitabu cha kweli cha Allah na Mtume Muhammad ni mtume wa kweli wa Mungu. Pale aliposema huyu Dr. Mo, ndio maana anamrekodi kwamba have a great pleasure to clarify the statements in the Quran about human developments. It's clear to me that these statements must have come to Muhammad from God. This proves to me that Muhammad is a real messenger of God. Haya maelezo haya ndio asema kama Dr. Mo alivyosema kwamba Qur'ani maneno ya kweli ya Mungu na Muhammad ni mtume wa kweli wa Mungu. Sasa mimi sioni tabu kusema kwamba ufunuo wa kimungu ndio uliomwezesha Mtume Muhammad kuyajua haya. Haya maelezo ya hama bwana, maana yake nini? Darasa yetu ni Qur'ani na Mtume Muhammad. Basi turejee Qur'ani 41:53. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqqu min rabbihim. Tutawaonyesha hizi aya zetu katika kila pande ya ulimwengu, pande za anga na pande za ardhini, na ndani ya nafsi zao, mpaka yabainikie wao kwamba hii Qur'ani neno la kweli kutoka kwa Mola wao. Ndugu zangu, kuhusu elimu ya Mtume na Qur'an itoshe hapo. Tuingie nukta ya pili, huku tukifukuzana na muda. Nukta ya pili, tusome kitu kinachoitwa mithaqu nabiyina haula rasuli. Mithaqu nabiyina haula rasuli. Ndugu zangu, neno mithaq ni kukubali masharti yanayotoka kwa mkubwa ili akupe kitu fulani hivi. Hiyo ndio inaitwa nini? Mithaq. Sasa kuna kitu kinachoitwa mithaqu nabiyina haula rasul. Kwa mujibu wa wafasiri wengi wanaokubalika mu'tamad wa Qur'an takriban wote, sura ya 3 aya 81 wanaeleza kuna mithaq ya mitume. Neno mithaq simeeleweka? Narudia, mithaq ni kukubali masharti yanayotoka kwa mkubwa ili akupatie kitu fulani. Sasa utume wa mitume wote kwa mujibu wa tafsiri sura ya 3 aya 81, mitume wote walipewa masharti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba utume wao ni kama vile unaning'inia, tusome lugha hiyo, ni kwamba utume wao lazima utaendelea na utadumu pale tu itakapokuwa hajatokea Mtume Muhammad. Akijitokeza Mtume Muhammad na wao ni mitume na wapo, basi utume wao utakoma hapo hapo, na wao watakuwa wamwamini Mtume Muhammad, sharti ya kwanza. Na kwa hiyo wao ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Sharti ya pili, wamtetee Mtume Muhammad. Sharti ya tatu, wamkiri mtume alafu wamtangaze kwa watu wao. Rejea sura ya 3 aya 81, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma, mahallu shahid, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bih wa latansurunna. Unaona hapo? Kumbuka pindi Mwenyezi Mungu alipowapa mithaq mitume, alipochukua mithaki kwa mitume wote, hii annabiin, hiyo lam ya istighraqi jamii al-afradi, maana ni mitume wote, kwamba lama hii ma isikusumbue hii ni kwa maana ya in, na kwenda kwa yule alikwenda kwa maana ya in ya shartia. Maana hapo la in ataitukum min kitabu, nitakapokupeni kitabu na hikma kwa maana ya utume, kisha kujieni mtume mwenye kusadikisha mliokuwa nayo, mtamuamini na mtamtetea. Mwisho wakaelezwa, wakaulizwa baada ya yale, qala aaqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, mmekubali mitume nyie na mmechukua juu ya hilo kwenu nyinyi ni ahadi yangu mimi. Qalu aqararna, wakasema tumekubali. Qala fashhadu, wakasema Mwenyezi Mungu akawaambia, basi shuhudizeni nafsi zenu na mwashuhudize watu wenu. Wa ana ma'akum minashahidin, na mimi ni pamoja na nyinyi miongoni mwa wale wenye kushuhudia. Kwa hiyo ina maana mtume hajazaliwa, mtume hajapewa utume, hao wengine ni mitume, wanaambiwa akitokeza Mtume Muhammad utume wapo umekoma, wamwamini, wamtetee, alafu wamtangaze kwa watu wake. Angalia hili neno, mmekubali nyinyi hili, ndio maana sema hiyo almithaq. Umeeleweka jamani? Kwa hiyo kumbe utume wa mitume mingine ulikuwa na masharti, lazima umkubali Mtume Muhammad. Nadhani ndio ile wa kullu ayin ata rusulul kirami biha fa inna ma tasalat min nurihi bihi fa innahu shamsul fadli hum kawakibuha yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulam, kwamba kila muujiza ambao ataleta mitume watukufu hakika utakuwa umeungana na nini? Na nuru ya Mtume Muhammad pamoja nao. Nadhani ndio maana yake hii, kwani hakika yeye mtume ndio shamsul fadli, jua la fadhila. Hao mitume wengine ni kama sayari zinaakisi kutoka kwa Mtume Muhammad. Yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulam, wanadhihirisha, zinadhihirisha miangaza yao kuwadhihirishia watu katika kiza. Ina maana hiyo ndio maana ile Ma madhat fatratu min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya tatabaha bika al-usur wa tasmu bika aliya'un ba'daha aliya'u wabada lilwujudi minka karimun min karimin abauhu al-kurama. Ndio maana yake hiyo kwamba hakikupita kipindi chochote cha utume ila walitoa habari zako kuambia watu wake, mitume wote kukuhusu, toa habari zote kukuhusu wewe. Zilishindana fahari kwa sababu yako wewe zama, na wakapata utukufu kwa sababu yako wewe, watukufu baada yake watukufu. Wabada lilwujudi minka karim, kukadhihirika katika ulimwengu kutokana na wewe mtukufu. Min karimin, mtukufu aliyetoka kwa mtukufu, abauhul kurama, ambaye baba zake wote ni watukufu. Unajua hakuna wazee wa mtume kuanzia upande wa mama upande wa baba, kuanzia huyo Abdullah na Ummu na nani na Amina na baba zao mpaka unafika kwa Adam alayhi salam, hakuna mzee hata mmoja aliyewahi kufanya zina. Tafakari hapo katika wazee wa Mtume Muhammad. Labda hii aya utaiona ngumu, lakini nikwambie application yake katika ulimwengu wetu. Turejee tena tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 621. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Palestina ndani ya msikiti wa Baitul Muqaddas, tukio kubwa la kihistoria pale, Mtume aliswalisha mitume wote. Angalia ajabu, na pia ni elimu. Aliyekuwa hai anawaswalisha wote waliokufa, na akawaona na akawa anazungumza naye. Kwa nini waswalishe? Rejea 381, kuna al-mithaq, lazima wawe chini yake, mitume wote wawe chini ya Mtume Muhammad. Imeeleweka hiyo? Habari hii imo kwenye Sahihi al-Bukhari, imo kwenye Sahihi Muslim. Mtume kuswalisha mitume wote ni habari ambayo ina makindano sehemu moja tu. Aliwaswalisha kabla ya kupanda mbinguni au aliwaswalisha baada ya kurudi kutoka mbinguni? Msimamo wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, aliwaswalisha kabla ya kupanda mbinguni, pamoja na kwamba Ibn Kathiri anasema kwamba aliswalisha baada ya kutoka mbinguni, lakini aliwaswalisha mitume wote. Huyu Ibn Kathiri na Ibn Qayyim al-Jawziyya ni wanafunzi wote wa shekhe mmoja, Ibn Taymiyyah. Tuendelee swala la pili, application ya hii aya 381. Rejea kitu kinachoitwa Al-Maqamul Mahmud. Kuna dakika 4 tu tumalize Al-Maqamul Mahmud. Al-Maqamul Mahmud ni nini katika Uislamu? Ni ash-shafa'atul uzma. Al-Maqamul Mahmud, kila wewe kwenye adhana unamwombea Mtume, wab'athuhu maqaman mahmuda. Sasa maqam mahmud ni nini? Ni kitu ni maqam Mwenyezi Mungu aliyompa mtume wake, ashampa, ambapo siku ya kiyama ndio atafanya kazi, baada ya kwamba watu wa kwenye ardhi imeshageuzwa, jua liko maili moja tu hivi, watu wataungua sana mpaka majasho yatakuwa yanatengeneza mito ya maji, watu mpaka watatoa machozi ya damu, watu watakuwa wenye dhiki kubwa. Basi wanadamu watamwendea Nabii Adam, bwana, ishfa lana, tuombezee kwa Mungu hii hali nzito na nini. Sasa mimi bwana makamu hayo sina. Wataenda kwa Nuh, wasema makamu hayo sina. Wataenda si kwa Idrisa, makamu hayo sina. Kwa Musa, kwa Isa, kwa mitume takriban wote aseme mimi makamu hayo sina. Mwisho Isa aseme nendeni kwa Mtume Muhammad. Rejea Riyadhus Salihin, utakuta habari hiyo, Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari, habari maarufu mno. Mwisho atakuwa ni Mtume Muhammad Mtume atakapofuata atasema ana laha, ana laha, mimi ndio muhusika wa jambo hili. Atasujudu, na kisha baada ya kusujudu ataambia irfa rasaka ya Muhammad, irfa rasak wasal tu'ta, nyanyua kichwa chako na omba utakalo utapewa. Ndio pale mtume atafanya kitu kinachoitwa ash-shafa'atul udhma, ambayo hiyo ndio inaitwa al-maqamul mahmud. Kwa nini mtume atangulizwe kwa mitume wote? Wote waseme hawana makama hayo. Hawana makamu ndio, kwa sababu yupo Mtume Muhammad. Sikuna mithaki kule sura ya 3 ya 81. Tuko pamoja. La mwisho liwaul hamdi. Kuna kitu kinachoitwa liwaul hamdi. Liwaul hamdi ni bendera kabisa. Ulama wametofautiana, ni bendera maanawi au hisi, yani inaonekana au haionekaniki. Wengi wamepita, jamhuri la ulama wanasema ni hisi, ni bendera ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama, inaitwa liwaul hamdi. Bendera hiyo ni utambulisho kwamba yeye ndiye mtukufu wa watu wote na mitume wote wako chini ya bendera yake. Ataingia yeye ndio wa kwanza kuingia peponi kabla ya mitume wote, na ummati wake ndio ummati wa kwanza kuingia peponi. Lakini pia yeye ndiye wa kwanza kufufuka kabla ya watu wote. Hiyo ndio maana liwaul hamdi mabwana. Katika hadithi ya Hasan sahihi, daraja yake ni Hasan sahihi. Nilipenda nichukue hadithi zote sahihi. Hadithi ambayo ni hasan sahihi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidun nasi yawm alqiyama wala fakhar, mimi ndiye bwana mkubwa, atakayekuwa bwana mkubwa wa watu wote siku ya Kiyama, na wala sio fahari. Ni kama vile asema Mtume, wala siringi. Wama min nabiyyin yawmaidhin Adam faman siwahu illa tahta liwai, na hakuna mtume yoyote siku hiyo kuanzia Adam na asiyekuwa Adam ila atakuwa chini ya bendera yangu mimi. Wa ana awwalu man tanshaqu al-ardu wala fakhar, na mimi ndiye mtu wa kwanza ambaye ardhi itapasuka kwa nitoke na wala siringi. Niliona niwasilishe mada hii. Kisehemu cha tatu tumekiacha, ilikuwa kwa sababu ya muda umeshakwisha. Ilikuwa ni sehemu ya uhabibu wa Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad ndani ya Qur'an, ule upenzi wa Mungu kwa Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani, na Qur'ani nasemaje kuhusu hilo?
Tukuongezea muda Sheikh, tupe dakika 10 au hazitoshi?
Tano zinatosha.
Basi.
Ili uelewe hii uhabibu wa Mungu ndani ya Qur'an, elewa kile kitu, elewa kaida hii ya kimapenzi. Idha alhabibu sami'a man yashtumu habibahu tawalla jawabahu an nafsihi, pindi mpenzi anapomuona au anapomsikia yule ambaye anamshutumu mpenzi wake, hutawalia kumjibia kwa nafsi yake. Ndio kaida ya mapenzi, ndivyo sivyo? Mtu ukimpenda sana, akipondwa, watu wanaponda, hamumjui nyinyi, ndivyo sivyo? Nyinyi hamumjui, mimi niulizeni, mimi ndo ninayemjua. Usichokijua usikiseme. Ni inna la habiba idha raa al habibu, kwamba au inna al habiba idha raa man yashtum habibahu tawalla jawabahu an nafsi, mpenzi anapomuona yule ambaye anamshtumu mpenzi wake, basi huyu mpenzi Anatawalia kumjibia yule. Qur'ani imekuja kwa usulubi huo. Suratu Tauba aya 61, wanafiki walimuita Mtume al-udhun. Al-udhun, sikio. Unajua maana yake ni kwamba wasema huyu anasikiliza kila kitu, kila habari anayoletewa anaisikiliza, iwe mbaya iwe nzuri, alafu anaifanyia maamuzi, wala hachuji. Watu waona haya, mwita Mtume al-udhun. Mtume hakujibu, imejibu Qur'an. Qur'an inasema wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhunun, na miongoni mwa hao wanafiki ni wale ambao wanaomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema yeye ni sikio lisilochuja habari. Qul udhunu khairin lakum, sema ni sikio la kheri kubwa kwenu nyinyi, kwa ajili yenu. Yu'minu billah, anamwamini Mwenyezi Mungu, wa yu'minu lilmu'minin, na anawafanya waumini imani zao zizidi. Wa rahmatu lilladhina amanu minkum, na ni rehma kwa wale ambao walioamini miongoni mwenu. Walladhina yu'dhuna rasulallah, na wale ambao wanaomuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, lahum adhabun alim, wana adhabu iliyokuwa kali. So unaona, huu ni uhabibu wa Allah kwa mtume wake. Mmoja Qur'ani, angalia Qur'ani, ya ayyuhalladhi nazala alayhi dhikru innaka la majnun, ewe ambaye Qur'ani hii imeshushwa kwako, wewe mwenda wazimu wewe. Mpuzi mmoja alimwambia mtume hivi, ewe ambaye Qur'ani imeshushwa kwako, wewe mwenda wazimu wewe. Qur'ani ndio iliyojibu, wama sahibukum bimajnun, hakuwa huyu mtu wenu mtukufu wenu huyu hakuwa ni mwenda wazimu. Lakini walimuita baada ya kufa watoto wake wote wa kiume, wamebaki watoto wa kike. Waarabu wakamuita mtume Abatar, kwamba habari yake imeisha, hana chake. Mtume hakujibu, ambiwa inna shani'aka huwa al-abtar, hakika mwenye kukubughudhi wewe Muhammad ndiye abtar, ndiye mwenye kukatikiwa na kheri zote, ndiye ambaye habari yake imekwisha. Majibu hayo ya namna hiyo yako mengi sana ndani ya Qur'an. Kwa ujumla wa yote tuliyoyasoma, ndio sababu Qur'ani ikatuagiza role model wetu awe ni Mtume Muhammad, wa kumwiga, kumfuata, kumsikiliza, awe Mtume Muhammad. Na kama dunia itakataa hili, dunia itaingia kwenye tabu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mkamilifu wa elimu, ni mkamilifu wa tabia, ni mkamilifu wa ustaarabu, ni mkamilifu wa utu. Yule Sir Thomas Kale aliwahi kusema Muhammad is the savior of humanity. Muhammad ndiye muokozi wa utu. Basi huyu awe ndio dunia nzima imuige na imfuate. Inapopigwa vita suala la mwanamume na mwanamume kuoana na likaungwa mkono na dunia nzima sehemu kubwa isipokuwa Waislamu tu, ni kuonyesha kwamba dunia inatakiwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili dunia iwe salama. Kampeni sasa hivi inavyopigwa duniani kwamba wanaelekea kuhalalisha mtu anayemtamani mtoto mdogo kabisa. Kuna watu ambao wanatamani watoto wadogo kuingilia. Iko kampeni hiyo ya dunia sasa hivi, nayaonyesha itakubalika. Hapo tunapoyatafakari hayo, Ni kwamba dunia imeshindwa kujisimamia. Kwa nini haijisimamii? Haina Mtume Muhammad, haina Mtume Muhammad. Bila mtume lazima dunia itaingia kwenye maangamio. Ukiona watu waliofanya maandamano ya kupinga ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume kuingiliana, wanawake wanawake kuoana, waliopinga Tanzania yetu ikawa ni Waislamu, ni kuonyesha Mtume Muhammad. Hii ni kutokana na mafundisho yetu ya Mtume Muhammad. Sisi ile haifai. Kama dunia yona inafaa, kundi hili la Kiislamu sasa hiyo haifai bwana, Mtume kakataza. Neema, tumfanyeni Mtume ndio njia, tumfanyeni Mtume ndiye na Qur'ani kuwa ndio mwongozo wa kila siku. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa